Ilianza kutoka mapema kabla ya kupanga ratiba ya ligi kuu, na nikamnukuu CEO wa bodi ya ligi akasema kwamba msimu huu hakutokuwa na vipolo, michezo ya klabu bingwa ikichezwa pamoja na shirikisho, ligi itasimama kupisha hii michezo ichezwe na tutakuja kucheza wote kwa pamoja. Sasa umeona ratiba imetoka na ratiba ya klabu bingwa itoka mapema. Simba, Azam, Yanga pamoja na Biashara. Na tunategemea tarehe 16 ligi ichezwe, 16 mpaka 17, si ndio? Tunategemea tarehe 20 ligi iendelee. Kwa hiyo kusafiri, Simba wameingia mkataba na kampuni ya shirika la ndege la Tanzania ATCL, si ndio? Sasa ambao ni safari za nje na ndani, wana uwezo wa kuwapeleka nje na kuwarudisha hapa ndani ya masaa 72 ama ndani ya masaa 48 wakaja kucheza mechi yao. Maana yake ya kuingia ubia na makampuni ya ni kurahisisha ili timu isiweze kuchoka, ratiba yao iwe fixed kwamba waende kwa haraka urudi kwa haraka. Hakuna sababu Goza ya huu mchezo wa Simba kupelekwa mbele, na ndo hapa mimi siwezi kusema kuna ni kuvunga. Unaona namna gani
Sasa unataka timu kama Biashara isi mfano imeiondoa Tripoli, Al Ahli Tripoli, ikafanikiwa kuingia katika hatua ya makundi.
Al Tripoli Yes.
Azam naye akafanya hivyo kwa sababu na kumbukumbu yangu inanipa kwamba tulishindwa kufix ya Namungo na Simba.
Ratiba Goza Chuma, msimu uliopita ratiba ya CAF ilichelewa.
Ushanielewa?
Msimu huu ratiba ya CAF imekuwa ya kwanza kutoka, imepangwa na mpaka ligi kuu yetu sisi tunaipisha ligi, tunaipisha klabu bingwa na shirikisho, hatuingiliani nayo. Unapoona mchezo tarehe 16 na 17 ligi kuu haipo, ndio maana imewekwa tarehe 20 na tarehe 21. Kwa sababu tumeifuata ratiba ya CAF mpaka fainali Goza. Fainali itapigwa kwenye tarehe 20 na 27 ya klabu bingwa na shirikisho. Ilipangwa mapema Goza. Kwa hiyo tunapishana nayo. Yaani ndio maana kwenye michezo ya klabu bingwa ikichezwa pamoja na shirikisho sisi hatuchezi ligi. Lakini Simba suddenly unaona kabisa kwamba tarehe 20 anarushwa wiki nzima, anapumzika, achezi. Kwa hiyo hatupaswi kumfanya mtu acheze on comfort zone kwa sababu anakuwa pressure hana. Tunataka ligi yenye pressure, watu wacheze wote. Kwa mfano leo hii Polisi akishinda mchezo wa tatu bado atakuwa anajua kuna mtu nyuma ana mechi zake mbili, atacheza bila pressure, ana nafasi kubwa ya kuja kumfikia. Kwa hiyo atamfanya Polisi asiwe na amani ya kusema kwamba na uwezo wa kupambana nikachukua ubingwa, kwamba nahujumiwa. Ndio kitu ambacho hatukitaki Goza. Tunataka mchezo wa ligi kuu uchezwe kwa pressure, timu zote ziwe zipo, yani zote ziko bize.
Okay, sawa. Dakika kadhaa Mjata hapa kwa dakika yako moja.
Naam, Goza. Ndio Goza.
Wamezungumza na hapa lawama ni hichi ni.